Nilikuwa naongea na huyu shoga yako hapa asiyejitambua. Nilikuwa namkumbusha tu, si ameasikia mwenyewe kwamba wewe ndo kila kitu, wewe ndo financier humu ndani na hii nyumba ni ya kwako. Wewe na kuhusu nini kwani? Emfuata mambo yako bwana. Mtu asiambiwe ukweli au? Wewe fuata mambo yako. Wewe na kuhusu nini? Mwache Zai. Ila ni kweli mke mkubwa. Anayoyaongea Fatuma ni kweli. Jana ulisikia wifi alivyosema. Zai, sikia. Usiwe na wasiwasi. Mi ndo mke wa kwanza na wewe ndo mke wa pili. Mi nikiwa na kwangu inamaanisha ndo utafata. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hawa wasikutishe bwana. Yaani unawasikiliza hawa? Sawa, tutaona.
Samahani dada, unajua nimekuona tokea muda mrefu unavyoingia hapa. Naitwa Baraka. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi.
Ah, Mwanahamisi, mbona kama umekasirika jamani? Ukikasirika upendezi ujue. Una macho mazuri namna hiyo alafu unakasirika.
Mi hata sijakasirika mbona. Nipo kawaida.
Hivi Mwanahamisi, kuna mtu ameshakwambia wewe ni mrembo? Wewe ni mrembo sana unajua.
Acha mambo yako na wewe bwana. Urembo wangu uko wapi sasa? Nifungie bidhaa zangu niondoke, nachelewa. Mna mambo nyie.
Mambo gani? Wewe ni mrembo unajua. Una macho mazuri sana. Yaani kifupi macho yako yanavutia sana unajua.
Embuko bwana. Nifungie bwana, unajua mimi nachelewa na wewe kwenda kupika.
Oh, Mwanahamisi, ina maana hutaki tuonane tena nje hapa? Ningependa ujue.
Tukutane ili iweje? Sikiliza babu, mimi nimeolewa, mimi ni mke wa mtu.
Oh, tunaonana tunapiga stori. Kwani mi nimekataa sio mke wa mtu? Niachie basi namba zako.
Sawa, namba zangu nitakupa, ila mimi ni mke wa mtu. Sitaki kabisa unipige masimu usiku. Nimeolewa ujue.
Oh, haina shida mrembo.
We Mwanahamisi wewe. Mbona unafurahi hivyo? Una nini? Kwanza umechelewa, yani nimekuagiza kuanzia muda ule na unakuja sasa hivi. Afu umejinamia hapo mwenyewe una furaha? He, jamani. Mwanahamisi amekuwa kila siku yeye wa huzuni. Nisiwe na furaha. Nina raha zangu tu, kuna kitu kimenifurahisha basi. Ehe, niambie, ni kitu gani kimekufurahisha namna hiyo? Maana unaonekana una furaha. Yaani uso umeng'aa. Sija kukuona ukiwa na furaha hivyo ujue Mwanahamisi. Nakusikiliza. Bibi. Tafadhali usiniweke maneno mdomoni. Mimi nina furaha zangu tu jamani. Mnataka kila siku na huzuni. Kila siku mimi nalia. Aka. Nina raha zangu tu, nimeamua kujipa furaha mwenyewe basi. Kwanza nimechoka, nimemchoka huyo wifi yako. Maana naona nikibishana naye nitazidi kujitia stress bure. Nimeona tu acha nifurahi zangu. Wewe, hiyo simu kuita na unashindwa kupokelea pale jikoni, unatoka nje kweli? Ulikuwa unaongea na nani Mwanahamisi? We vipi? Ina maana unanifuatilia au? Fuata maisha yako bwana, acha kunifuatilia. Naongea na ndugu zangu. Kwa hiyo kila kitu ninachokiongea lazima ukisikie au? Lakini Mwanahamisi, si tulipanga kwamba tutafichana kitu. Mbona unaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo unanificha? Sikia nikwambie Fatuma, mimi na wewe sio marafiki. Mimi na wewe ni mtu na mke mwenza. Basi, ibaki kwa hivyo. Jua mipaka yako na mimi najua mipaka yangu. Usijifanye kwamba ni rafiki yangu sana wewe.
Hapana. Mimi na wewe tunashare mwanaume huyo mmoja, kwa hiyo nakuelewa sana. Naomba uniache. Mke wa mtu, saa hizi unaelekea wapi? Ha, kumbe inakuuma eh? We kama nani? Kwani muwe mume wangu au? Ama kweli kakangu alijichanganya. Ni nini hiki jamani naona? Na alijichanganya haswa. Tena uishie hapo hapo. Fuata naye kuhusu. Baki kwenye mipaka yako bibi.
Mrembo, mbona unaonekana hujatuliza kabisa kichwa? Kuna nini? Hujapapenda hapa au?
Amna, unajua nini nimepapenda? Sema yaani hapa mume wangu anapendelea sana kujaga hapa. Kwa hiyo sikutegemea kabisa kama ungeniita hapa.
Usijali basi, hawezi kuja sasa hivi au una wasiwasi kwamba anaweza akatokea hapa?
Ndiyo, nina wasiwasi ukizingatia ofisi yake hata haiko mbali na hapa. Kwa hiyo naogopa sana yani. Mi ningependelea tuonane tu siku nyingine. Ila sio hapa. Kwa hiyo private private kidogo.
Hata na hivyo nikushukuru tu kwa kuitikia wito wangu. Kwanza nikusifie umependeza sana. Na pia ninaheshimu mawazo yako. Tutaonana siku nyingine basi.
Sawa.